Maana yake Mheshimiwa Rais anatuletea fursa. Maana yake Tanzania inakuwa wazi duniani, watu wanaifahamu. Hii ina maana gani kwa wafanyabiashara na wajasiriamali? Maana yake tutapata wateja wengi. Je, tunataka kuendelea? Tumejiandaa? Bado. Mimi nawaambia ukweli, bado hatujajiandaa. Je, tuna hoteli za kutosha ambazo zina international standard za kupokea hao wageni? Tunazo? Je, wananchi wetu wanajua hospitality ya kumpokea mtalii kutoka nje? Kumbuka huyu mtalii anaenda kila mahali, anaenda Thailand, anaenda Switzerland, anaenda France. Huyo huyo mtalii ambaye anakuja Tanzania. Je, miji yetu imejipanga kuwapokea na kufaidika na fursa hii Mheshimiwa Rais anaoenda kuifungua? We are not sure. Tuna hoteli za kutosha? We are not sure. Tunajua kuandaa chakula kwenye international standard? Maana wanakuja hapa watu kutoka mataifa mbalimbali. Huwezi kuwa unawapikia chakula unashikashika nyama ile unashika unafanya nini, huwezi, hawawezi. Na wakitoka hapa na bad review wanaenda kutangaza huko duniani. Ataposti atasema don't go here. Hawajui hospitality. Usipande hii ndege, hawajui hospitality. Of course inatoa mfano wa ndege, lakini niliona review za watu waliosafiri na Air Tanzania, watalii waliokuja kipindi cha corona. Tumepata watalii wengi sana, maana dunia sehemu nyingi kulifungwa. Wana review nzuri sana kuhusiana na Air Tanzania. Je, tutapata hivyo kwenye hospitali? Tutapata hivyo kwenye chakula, biashara na kadhalika? Wafanyabiashara mmejiandaa? Au rais anapoteza muda? Maana ataleta watu wengi, tutahitaji kuaccommodate. Rais hawezi kujenga hoteli yake yeye akawa anasimamia. Inabidi sisi tujenge mahoteli, inabidi sisi tufungue sehemu nyingi za watalii wanazopenda. Mfano, kuna watalii wanakuja kurelax. Anataka akishatembelea Serengeti, baadaye aende pale Mara akute night club ya international standard, ajirusha afurahi. Je, mimi siko Mara, kuna hiyo night club ya kuaccommodate? Je, akiamua kuja Singida, kwa sababu anatangaza pia na utamaduni. Unajua utamaduni, kuna wanakuja watalii, anaamua tu anapanga hapa Nduguti, anataka tu aone mnaishije, yani wanajifunza, ni utalii pia. Baada ya hapo jioni atataka aende sehemu akapige moja moja moto moja baridi, hiyo sehemu ipo. Najua mnajua tuna barabara hapa itapigwa lami inaenda kugusa mpaka Simiyu. Hivi hata akianza kupita hapa Maloro anasema anataka kupumzika wakala chakula hapa Nduguti. Mnaona kiasi gani hatutumii potential tulionayo, hatutumii fursa tulionayo. Nimetoa mfano wa Royal Tour anaofanya Mheshimiwa Rais ili muelewe kiasi gani anaenda kutufungulia dunia. Na akishatufungulia kiasi gani tutapata wageni wengi na wateja wengi. Lakini sina hakika kama sisi wafanyabiashara, wajasiriamali na watu wa sekta zote ambazo tuta interact na watu tumejipanga. Kwa maana hiyo hiyo, watu wa bomba la mafuta ilo wamelijua. Watu wa Royal Tour.